إنما الأعمال بالنيات.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى وأطيعوه. من علامات محبته صلى الله عليه وسلم اتباعه والأخذ بسنته. Miongoni mwa alama za wewe unampenda mtume ni wewe kumfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzishikilia vilivyo sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Famahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam taqtadhi ta'atahu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara bihi wajtinaba ma naha anhu wa zajar. Mapenzi ya mtume yanapelekea yule apendaye kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila alichokiamrisha na kuyasadiki yote aliyokuja nayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kujiepusha na yale aliyokataza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna man idda'a mahabbata an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ya'si amrahu fahuwa kadhibun fi mahabbatihi lahu. Yoyote anayedai kwamba anampenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alafu anaziasi, anaziacha, wala hazitekelezi suna za bwana mtume, huyo mrongo katika madai, katika mapenzi yake. Si kweli, huyu si mpenzi wa mtume huyu. Yeye afanya mambo mengine tofauti na aliyoyaamrisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Walitokezea katika zama wakadai watu wanampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasemaje? Tunampenda mtume. Walamma daa qaumun mahabbata an-nabi sallallahu alayhi wasallam imtahanahum Allah bihadhihi al-aya. Walipodai watu ya kwamba wao wanampenda mtume, Allah aliwapa mtihani kupitia hii aya. Yasemaje aya hii? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Walipodai mapenzi, Mwenyezi Mungu akawaambia, sema ewe Muhammad, ikiwa hawa kweli wananipenda, ikiwa hawa wanampenda Mwenyezi Mungu vilivyo, na wakupende, yani pendeni kwa kunipenda mimi. Mtume asema Allah atawapendeni na atawasamehe makosa yenu na atawafutia makosa yenu kwa mapenzi mkionyesha kwangu mimi. Jinsi gani ndugu zangu tunatakiwa tuwe na mapenzi ya uhakika, mapenzi na bwana mtume, lakini ya kuandama na kumfuata na kufanya sunna alizoziacha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya kwanza. Thania, al-iktharu min dhikri, tuzidisha kumtaja mtume, kumtaja na kumsalia, kwani man ahabba shay'an akthara fi dhikrihi, mwenye kukipenda kitu huwa anakisema na kukirudia. Lazima umependa, hata ukimpenda tu mwanadamu kila wakati unataka umtaje kwa sifa njema. Je, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dawamu dhikr, na kuna kudumu unamtaja, sababun lidawami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, ni sababu ya kudumu mapenzi kila wakati unamtaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bal wa ziyadatiha wa namaiha, na pia mapenzi yanazidi na yanazidi kukua kwa kule wewe kila wakati Unajifahiri na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lolote likifanya unasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamaa alifanya hivi. Ukifanya jambo unasema alifanya hivi, ukiacha unasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hili hakufanya. Mapenzi yanazidi na yanazidi kukua. Wal maqsudu bidhikrihi, na maksudi ya neno dhikri kule kutaja, as-salatu wassalamu alayhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni wewe kumswalia Bwana Mtume na kumtakia rehema na amani. Imtithala li amri, kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehema. Mwenyezi Mungu anamtakia rehema, malaika wanamuomba Allah amzidishie na amfunike na rehema zaidi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni mtakieni rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahbab, tumsalie Mtume sana, tuzidishe kumsalia Mtume, ndiyo mapenzi ya kweli, kwani yeye ndiyo ruwaza njema kwetu sisi. Walibtiadan an ittisafi bilbukhl, na mtu ajiepushe kuwa bakhil anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatajwa Mtume mtu yuko yuko tu. An Ali radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam البخيل من ذكرت عنده فلم يصلي علي، أخرجه أحمد والترمذي والنسائي. Asema Ali, anasimulia kwamba Mtume siku moja anasema yule mtu bakhili ni yule ninayetajwa alafu haniswali. Anatajwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kavu kimya. We bakhili wewe, tena we bora bakhili wa mali, we bakhili zaidi, wewe ni bakhili zaidi. Akitajwa Mtume hakikisha unamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun rajulun dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Ameangukia pua, ameangukia pua, ameangukia pua yule niliyetajwa kwake na asinisalie. Si hasara hii? Hasara ya kutajwa Mtume umekaa tu bwana. La wallahi, itakana umsalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii nukta ya pili. Nukta ya tatu, mahabbatun man ahabbahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika mapenzi yetu kumpenda Mtume ni kupenda wale aliyowapenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni sehemu ya iman. Ni pale qala al-Imam al-Baihaqi rahimahullah, al-Imam al-Baihaqi rahma za Allah zimwendee asema wadakhala fi jumlati mahabbatihi sallallahu alayhi wasallam hubbu ali, na yanaingia katika mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume kuwapenda watu wa nyumbani, ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tuwapendeni watu wa nyumbani kwa Mtume, la shaka ni watu bora, ni watu ambao Mtume alikuwa akiwaangalia na kuwasisitiza masahaba ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa min usuli ahli sunnati wal jamaa annahum yuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa yatawallawnahum wa yahfadhuna wasiyata wa yahfadhuna lahum wasiyata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hina qala udhakkirukum bi ahli baiti, udhakkirukum bi ahli baiti, udhakkirukum bi ahli baiti. Ayuha al-ahbab, kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume ni amri ambaye Mtume anatutaka sisi. Bali ahli sunna wal jamaa wao kama wao wanawapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawafanyia mapenzi ya hali ya juu, na wanawapa kipao mbele, na wanahifadhi wasia aliyotoa Bwana Mtume akiwaambia masahaba, udhakkirukum ahla baiti, na kukumbusheni, zichungeni haki za watu wa nyumbani kwangu, waheshimuni, wapeni nafasi, hawa ni watu muhimu kwenu nyinyi.
Na haki masahaba walielewa hivi. Qala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, Abu Bakar Siddiq radhi za Allah zimwendee asema, urkhubu Muhammadan fi ahli baitihi, akhrajahu al-Bukhari. Imam Abu Bakar Siddiq asema muhifadhini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kupitia watu wa nyumbani wake. Wasema wenye tafsiri, ihfadhuhum fihim wala tusihu ilayhim. Hii ndio tafsiri ya urqubu. Wahifadhini hawa watu wa nani? Wa nyumbani kwa Mtume, wala msiwakere. Ahlu baiti Rasulullah wanachukua Alu Jafar, Alu Aqil, Alu Abbas, wote hao ni katika ahlu baiti Rasulullah, wanaingia na wajukuu zake kina Hassan na Hussein wa ma ila dhalik. Lakini sisi mapenzi yetu yako katika mstari wa kitabu na nini na sunna, biduni ulu, sio kufanya ulu, sio kutoka na kuvaa nguo nyeusi na kuvunja nazi barabarani kwa madai tunataka nini? Tunawaadhimisha watu wa ahli rasul, watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tilka bid'a, hiyo ni bid'a na ni uzushi, wala sio kuheshimu masahaba na ni ahlu baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahbab, Abu Bakar Siddiq ana kauli ya pili aliyosema baada ya hapo, akasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi iko katika mikono yangu, la qarabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahabba ilayya an asila min qarabati, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Asema Abu Bakar Siddiq, radhi za Allah zimwendee, asema kuwaunga watu wa nyumbani, kuwaunga mimi udugu na ibu na kuwapenda linanipendeza zaidi kuliko kuwaunga ndugu zangu niliozaliwa nao wa damu. Angalia masahaba jinsi wanavyowatanguliza watu gani? Watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, na katika misingi ya ahli sunna wal jamaa, na hiyo ndio manhaj, ndio manhaj ya salafi al-umma, salafu saleh, annahum yatawallawna azwaj rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yahfadhuna lahunna huquqahun fadlahunna wa huquqahunna. Na katika misingi ya ahli sunna wal jamaa wanawapa kipaumbele na kuwaheshimu wake wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanawaheshimu wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani hawa na wanawapa fadhila zao na haki zao. Wahunna afdalu nisai alalamin, na wake wa Mtume ndio wanawake bora kuliko wanawake wote. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ya nisaa an-nabii, enye wake wa Mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine, nyinyi si kama wanawake wengine, nyinyi mna daraja nyingine, nyinyi ndiyo mliokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi ndiyo mlikuwa naye, nyinyi mmepata mafunzo, nyinyi mmepata kila kitu kutoka kwa Mtume, nyinyi mko juu. Bali wahunna ummahatil mu'minin, bali wao ndiyo mama zetu, wanawake wa Mtume ni mama zetu, ni haramu kuwaoa, ni haramu kuhifadhi heshima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasemaje? Nichukua kipande katika mahali shahid, wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake Mtume ni mama zao masahaba, na sisi tukiwa ndani. Ndugu zangu katika imani, la shaka katika vitu ambavyo ni muhimu ni sisi kuwapenda wake wa Mtume. Leo wake wa Mtume kuna watu katika mitandao ya kijamii na nini wanajaribu kuchafua heshima zao, msiwasikilize wala msiwageuzie macho, wapuuzeni hao, hawana la kusema. Wanamzungumza Mama Aisha vibaya, wanawazungumza baadhi ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vibaya. Hawa Qur'ani na kila kitu ilishawabainisha ni kina nani hao, kama hizi aya nilizosoma. Wa min mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, mahabbati ashabihi radhiyallahu anhu. Katika mapenzi yetu sisi ni mapenzi ya kumpenda, kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lianna Allah ta'ala madahahum wa athna alaihim, kwa sababu Mtume aliwasifu masahaba wake kwa sifa zilizo njema. Alisemaje katika Qur'ani? Qala azza wa jalla, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. والسابقون الأولون, wale wa kwanza waliotangulia Watu muhimu, watu katika dunia hii hatujapata mithili yao, hatujapata mfano wao, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allah anasema na wale wa kwanza kuingia katika Uislamu, Muhajiri na Ansar, Allah aliwaridhia kwa yale walioyafanya. Mtume aliwaridhia na Allah akawaridhia, na wao wakaridhia kwa kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba ndugu zangu walifanya kazi kubwa, japo leo wanataka kuchafuliwa, japo leo watu wanataka kutiwa dosari. La, mapenzi yetu hayatokamilika kwa mtume mpaka tuwapende hawa. Fahum qaumun ikhtarahum Allah wa sharafahum bi suhbati nabii sallallahu alayhi wasallam. Ni watu Allah aliwachagua akawaweka daraja ya kwanza, daraja ya kwanza wao na Rasulullah, na kawapa, na wao walikuwa wanajifahiri kwa kunini? Kwa kusuhubiana na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wanajifahiri. Na ni fahari iliyoje watu kuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nusratihi, ndio waliomnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu chukueni tu kisa kimoja. Rasulullah sallam alipoenda Taif, majibu aliyopata akiwa na sahaba wake, majibu yalikuwa ni mabaya kwa watu wa Taif. Wanampura na mawe, yule sahaba anazuia mawe yote yanakingwa, yanampiga yeye yasiende kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Likipenya jiwe moja kwa mtu kwenda kwa mtume, yule bwana anasikia ardhi ipasuke, yeye analia kwa asizuruke mtume, si yeye ile damu si chote wala si lolote. Angalia Abu Bakar alipokuwa naye kwenye pango, alipokwenda kwenye pango, Abu Bakari hakuogopea maisha yake, alikuwa anaogopea, je, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiondoka sisi tutakuwa na hali gani? Hawa ni watu wengine kabisa ndugu zangu, hawa ni watu wengine kabisa. Ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema bora wa umma baadi katika huu umma wangu Abu Bakar ni Abu Bakar, Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Leo watu wanataka kuwatenganisha baina ya Ali na masahaba wengine. Ali mwenyewe anasema kuna nuhibu ashabi Rasulullah sallama, kama yeye sio sahaba na hali yakuwa ni sawa. Tulikuwa tunawapenda masahaba wa Mtume, anasema kuna nuhibu Abu Bakar wa Umar wa Uthman, tulikuwa tunampenda Abu Bakar sana, tunampenda Umar sana, tunapenda Uthman sana. Wewe waja leo wewe hujui watoka wapi wewe? Wataka kusema kwamba unawatenganisha, unataka kutofautisha. Ali alidhulumiwa wapi? Huyu Ali mwenyewe ndo anasema nabi. Ali nyumbani kwake ana watoto wake wana majina ya masahaba wote, ana Abu Bakari, ana Umar na ana Ali, ana Uthman, wote aliwaita majina. Unaweza kumuita jina mtu umpende? Mapenzi yetu hayatakuwa sawa kama hatutawapenda masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin al-mu'tadin. Wa ba'd, alamatu mahabbatin sallallahu alayhi wasallam, alama na athari ya kwamba sisi unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika namba 3 tunakuja namba 4, ijtinabul bid'i wal muhdathat. Ijtinabul bid'i wal muhdathat. Ikiwa wewe unampenda Mtume, jiepushe na bid'a, jiepushe na yanozuliwa ambayo hayako katika kitabu na sunna, ambayo hayako, kaa mbali na haya. Yadhunnu al-ba'd, wanadhani baadhi yawa anna lahu haqqun, anadhani moja ana haki fi ta'biri mahabbatihi linabii sallallahu alaihi wasallam, kuleta atakavyo na mfumo atakavyo katika mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Analifanya jambo alafu anasema tunampenda Mtume. Hapa hakuna nafasi ya wewe uone mapenzi yako na jambo lako na lile unalolifanya liafikiane na Qur'ani na Sunna. Si wewe ukagundue jambo lako, la wallahi, hii ni dini, hii ni dini. Mima yarahu, vile ati mtu anavyoona, wayastahsinuhu fil umuri, na anasema hili lina ubaya gani bwana, zuri hili tumelianzisha kwa ajili ya Mtume. Hilo baya bali ni uzushi, hilo ni baya. Min ghairi an yuraiya qawaid ash-shar'i wa usuli. Mtu anakwenda kusema hili ni zuri, basi badala ya kuangalia misingi ya kisheria inasemaje katika mambo, hili ni bid'a na ni uzushi. Hata kama ungefanya dunia nzima, uzushi utabakia kuzushi tu. Hata kama ungefanya watu wote ukabakia wewe, uzushi ni uzushi tu. Hauungwi kwa jamaa, Hauungwi kwa kuwa na kundi kubwa. Hakikisha sunna ngapi umeamrishwa na mtume wewe huzifanyi. Kuna mwingine mpaka swala hafanyi, lakini analisubiria jambo moja tu, yuko tayari kukesha. Swala swali, hana sunna hata moja, hajui hata Jumatatu na Alhamisi kama kuna kufunga, hajui chochote. Ramadhani yenyewe shida, anafunga, akifunga mchana ni amelala mpaka jioni. Huyu anampenda mtume huyu kweli? Huyu abadan. Ndugu zangu, mapenzi ya mtume hayaendi hivi wala hayakai hivi. Watahaqiqu mahabbati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu bima shuria min hadha dini, yanakuwa ni kutokana na sheria iliyowekwa na hii dini, kwamba fuata, ukitaka mapenzi pita hapa na pita hapa. Hii dini ni safi, hii dini imekamilika. Bali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yaziu anha illa halik, nimekuacheni katika uwanja mweupe, uwanja mweupe, mchana wake ni sawa na usiku. Hukumu na sheria iko wazi, hachagui, hapotei ila aliyechagua kupotea. Aliyechagua ataenda tu, hakuna an tarikhi albid'i wal ahwa. Pia mapenzi ya mtume hayaendi kwa njia ya kuzua na matamanio ya nafsi. Leo bwana tunasikia hivi, tuwe na staili hii, tuwe na hii na staili. Fungua YouTube utaangalia vitu vituko. Nenda kwenye wasail hizi za ilam, vyombo vinani, mitandao ya kijamii, angalia. Mapenzi ya mtume hayataenda utakavyo wewe, atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wale wanaofanya hivi, Mwenyezi Mungu akasema iyattabi'una illa dhann wama tahawal anfus. Hawa hakuna wanachokifuata ila dhanna, inaweza au isiweze, na matamanio yao ndio yanawaongoza mpaka kuingia kwenye bid'a. Wakad hadharna nabii sallallahu alaihi wasallam anil bid'ah. Mtume alikuwa anapanda katika hapa mara mingi kwenye mimbar akisema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yanazuliwa, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala, kila lilozuliwa ni dhalala, ni upotevu. Kila lilozuliwa ni upotevu, kaa mbali na upotevu. Hadithi katika Muslim, hadithi ya Irbaz ibn Sariya. Ayuha al-ahbab, ndugu zangu katika imani, tushikamane na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuache vitu ambavyo havimo katika sheria, hakikupokelewa. Lazima tuwaige salaful umma, salafu saleh walipitaje? Masahaba ndio salafu saleh kama ufahamu, ndio walipitaje? Matabi walipitaje katika kule kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si sisi kujiwekea utaratibu na mipangilio, na saa nyingine yakatokezea mambo ambayo ndani yake yanasikitisha hakika. Nukta ya mwisho ni ipi? Nukta ya tano, tamanni ru'yatihi wa shauqi ila liqaihi. Wewe kama wewe na mimi kama mimi, sote kwa pamoja tuwe tunatamani kumuona Mtume. Hivi kweli ushawahi kufikiria hata siku moja? Yani tutamani, maana tunaambiwa kama kulikuwa na watu wazuri, Mtume alikuwa ni mzuri wa tabia, wa maumbile, yani sifa alikusanya zote. Yasemekana Yusuf alayhi salamu ni mzuri, alipewa uzuri, lakini haingii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haingii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo moja. Ya pili, unachokipenda unataraji, unatamani kukiona. Je, unatamani? Basi kuanzia sasa tamani. Mapenzi ya kweli ni kutamani kwenda. Wa shauqu ila liqai, na kuwa na shauku ya kwenda kukutana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unaonaje siku moja tumekaa kama hapa msikitini, alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasimama anatupa salamu. Unaonaje? Ni neema ya namna gani? Salamu tu basi. Ni neema ya namna gani? Tamani basi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana bishara njema. Tena anasema hii shauku walau bibadhli almali wal ahli. Shauku hii iwe hata kama unaambiwa wewe mali yako toa yote na watoto wako wote na wake, ubaki wewe ili umuone nani? Uwe umuone Mtume, uwe tayari kufanya hivyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema min ashaddi ummati li hubba, katika umma wangu ambaye Kuna watu wananipenda kupindukia. Nasun, kuna watu yakununa ba'di, watakuja nyuma yangu, mimi nimeondoka, watakuja huko nyuma. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau raani bimalihi wa ahlihi. Akhrajahu Muslim min hadithi Abi Huraira. Anasema watakuja watu nyuma huko katika umma wangu, atatamani mmoja wao anione tu, japo kwa kutoa mali zake, familia, kila kitu na ndugu zake, awakose wote, lakini anione. Katika baadhi ya hadithi anasema tutakuja kukutana nao katika haudh, katika lile birika, wakati wa dhiki na wakati wa shida, jua litakalokuwa karibu, wale watakaofuata mwendo wangu watakuja kupata kikombe changu, kikombe cha haudh. Mwenyezi Mungu turuzuku tukapata hiki kikombe ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam atakitoa kwa waumini na Waislamu. Ayuha alahbab ibadallah, huu ndio ujumbe wa leo. Tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe mbali na yale yanayozuliwa, tuwe mbali kabisa, tuhifadhi sunna za Bwana Mtume, tumtangaze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama masahaba walivyomtangaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walitangaza dini yake, masahaba walitetea sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tusimame katika kuitangaza dini na kuzitetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwarejesha watu katika kitabu na sunna. Hili ndio jambo ambalo ni muhimu kuliko mambo yote. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.